Na mtazamaji, lawyer Miguna Miguna amevunja kimya baada ya Kimani Ichung'wah kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka hawezi akamshinda William Samoei Ruto kwenye kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na Kimani Ichung'wah alisema ya kwamba iwapo Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa mgombea wa kiti cha urais kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja, basi Kimani Ichung'wah naye pia ataingia ili ang'ang'ane na Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka sio hadhi ya William Samoei Ruto wa kushindana naye kwenye kura za uchaguzi za mwaka 2007. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, lawyer Miguna Miguna masaa machache aliweza kutweet huku akiuliza ni sheria gani ambayo inaruhusu mtu agombee kiti cha urais alafu baadaye tena akipeane kwa mtu ambaye hakushinda kura. Na hivi ndivyo ambavyo Miguna Miguna alitweet pale kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya Kimani Ichung'wah kusema kwamba Kalonzo Musyoka hawezi akamshinda William Samoei Ruto. Fine, but under which provision of the constitution would an elected president use to hand over power to someone who will not have completed and won? Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.